Za siku nyingi mke wangu.
Hii siri ni siri ya uba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya uba, ni siri inayotetemesha moyo wangu. Nikilala usiku, mwanga wako unaniparaza, mawimbi ya hisia yanapiga moyo wangu kwa nguvu. Mwenzako nimezidiwa na mawimbi.
Umefuata nini hapa nyumbani?
Nakufuata mke wangu, tuende tukaendelea na ndoa yetu.
Eh, hey. Wewe sio mzima eh? Miezi 5 leo ndo unakuja kunikumbuka kweli?
Mimi ndio niliomuita. Naomba utupishe niongee naye. Sasa mwanangu, nimekuita hapa kistaarabu tu, wala sitaki tuongee sana.
Nakusikiliza mama.
Tulikukabidhi mtoto wetu ukaishi naye vizuri tu, lakini ulioyafanya unayajua. Sitaki tuliongelee sana. Sasa nilichokuitia hapa, naomba umpe talaka mwanangu ili apate kuolewa na mwanamume mwingine.
Mama, mimi naomba swala tuliweke sawa tu. Mimi bado namhitaji mwanao na natamani kuendelea kuishi naye, na uzuri dini inaruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Kwa hiyo ulishaoa na mwanamke mwingine, halafu unamtaka mwanangu ili awe mke wa pili, sio? Haiwezekani.
Inawezekana mama.
Sitaki kusikia. Mpe talaka mwanangu. Mume ameshapata, tunahitaji talaka yako tu ili tumalize jambo.
Kama ni swala la mahari, mimi nitatoa mahari nyingine.
Hivi wewe kichwa chako ni kigumu eh? Sina kuuliza. Sasa kama utashindwa kutoa, tutakwenda BAKWATA.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kifua.
Mama, mimi ni mtu mzima na ninajielewa vizuri tu, hakuna kitu nisichokijua. Sasa sidhani kama kuna haja ya kunishauri sana.
Mimi lazima nikushauri kwa sababu wewe ni mwanangu na sitaki nione unapotea kwa mambo ya kijinga.
Sasa mambo ya kijinga ni yapi hapo sasa?
Kaka, hebu acha kuwa mbishi. Kuna mambo yanaendelea na nina uhakika 100% yatakuwa na ukweli ndani yake.
Alafu kwani mimi si ndio nilikutafutia huyo mwanamke? Nimeshaona kuna shida, ndio maana nimekwambia achana naye, tafuta mtu mwingine ambaye anakufaa. Mbona wanawake wapo wengi mwanangu?
Siwezi kuachana na mtu wangu kwa sababu ambazo hazina msingi.
Sababu za msingi zimeshapatikana. Unajua, nilienda kuongea na yule mama yake, akasema atanipa majibu, na mpaka leo nikimpigia simu zangu hapokei.
Licha ya hivyo sasa, yule binti muda wote anaolewa. Sasa sijui wewe unaendelea kung'ang'ania nini?
Wewe nani amekwambia kama anaolewa?
Yule mwanaume wake sijui anaitwa Benson, tayari ameshapeleka barua ya posa.
Kama ni Benson achana naye. Yule alishakataliwa muda mrefu analazimisha tu.
Aya, na vipi kuhusu Maria?
Maria huyo ndo nataka niende naye hospitali tukapime.
Mi sioni haja ya kwenda naye hospitali. Pitia famasi, chukua kipimo, ukampime wewe mwenyewe.
Ah. Good idea.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani ni milele, lakini sasa naishi na kivuli cha huzuni. Nilikuamini kama nyota ya usiku, lakini sasa giza limejaa machoni.
Nashukuru sana kwa muda wako. Unaweza kwenda.
Nilikuwa nakukumbusha ule mpango ambao tulipanga. Huyu mwanaume leo atakuja hapa, kwa hiyo nitakuja naye kwa hospitali. Naomba usiniangushe. Karibu mume wangu. Nimekusubiri toka asubuhi. Umechelewa kufika. Acha nikajiandae ili tuondoke.
Twende wapi?
Si ulisema tunaenda hospitali kupima?
Haina haja tena.
Jamani, wewe umesema kwamba tunaenda hospitali, inakuwaje tena?
Shika hiki kikopo, nenda kaniwekee mkojo niletee hapa.
Kivipi sasa? Mbona kama sikuelewi? Si ulisema tunaenda hospitali?
Haina haja tena, nimekwambia nenda kaniwekee mkojo hapa. Nataka nipime mimi mwenyewe. Shika, tusipoteze muda.
Mimi natoka. Naenda kuonana na baba yako. Usitoke hapa nyumbani Aisha.
Sasa mama, leo usingemuita baba hapa mkaja mkaongelea hapa.
Aje wapi? Sitaki kabisa babako ajue ninapoishi. Yaani sihitaji ukaribu na yeye. Kwa hiyo sihitaji mazoea.
Haya sawa. Ila mimi natamani sana kumuona baba.
Sikia. Kama unatamani kumuona babako, itabidi ukamtafute huko aliko. Sawa? Lakini sio hapa nyumbani kwangu.
Maria. Kipimo kinaonyesha hauna mimba.
Utakuwa umekosea.
Nimekosea nini? Hiki kipimo huwa kinatoa majibu sahihi. Cha kwanza nimepima, umesema nimekosea. Haya, nimesema ngoja nirudie. Bado majibu yanakuwa ni yale yale. Asa unasemaje kama nimekosea?
RK, labda tuende kwa dokta. Nachojua mimi nina mimba.
Sasa kuna kitu nimegundua. Ulipanga kunidanganya na dokta, si ndio? Hapa hakuna cha mimba wala cha nini. Nimeshajua ukweli. Wanawake.
RK, naomba nisikilize.
Nikusikilize nini? Sina muda wa kukusikiliza. Na kuanzia leo mimi na wewe tusijuane tena. Ishu ya mimba tumeshamalizana, hauna ujauzito wangu. Kwa hiyo usinipigie simu na wala usinitafute. Tumemaliza.
Naomba uendelee na maisha yako. Sawa?
Okay. RK, mimi sijafanya hivi kwa ubaya. Nifanye kwa sababu nakupenda. Nakupenda RK. Usiumize moyo wangu. Kwa sababu tu nakupenda. Mpaka mimi kukufanyia hivi. RK.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa.
Sasa hapa mimi naona huyu Duma Salum hata kiuchumi anaonekana yuko vizuri. Si unaona pesa ya barua tu ametoa 500,000.
Ni sawa, lakini mimi naona huyu mwingine huyu ndio atafaa zaidi, kwa sababu hata mimi pia namfahamu.
Ndio unamfahamu, lakini sisi tunaangalia mtu ambaye yuko vizuri zaidi.
Kwanza tumjue. Hivi tunawezaje kumwozesha binti yetu kwa mtu ambaye hatujawahi kumuona, hata hatujui sura yake ikoje?
Sasa tufanye kitu kimoja. Tuwakubalie wote wawili na tuwaambie mahari kubwa. Atakayewahi kutoa ndiye tutakayemkabidhi mtoto wetu.
Mimi kwa hilo siwezi kuliafiki.
Usiogope, mimi najua cha kufanya. Nitakaa na wajomba zake, nitajadili kuhusu swala la mahari, kisha nitakujulisha.
Eh?
Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya huba.
Vipi baby? Kuna nini?
Kuna mambo mawili ambayo nataka nikueleze.
Niambie.
La kwanza kabisa, Maria hana ujauzito. Aliutoa.
Kwa hiyo mmemalizanaje?
Mimi na yeye hatuwezi kuwa na ukaribu tena.
Ehe, na hilo la pili ni lipi?
Baby.
Benson ameleta barua ya posa kwenu.
Yeah, amemtuma Veso.
Veso?
Ndiyo.
Na mmemjibuje?
Sijui mama atakuwa amemjibu vipi, ila mimi nimemwambia mama sitaki kuolewa na mtu mwingine tofauti na wewe.
Unajua nini baby? Inabidi tumuombe Mungu sana, kwa sababu mahusiano yetu yanapigwa vita. Kikubwa tu ni kuwa waaminifu katika mahusiano yetu. Tukifanya hivyo tutatimiza ndoto yetu. Unajua mimi nakupenda mwenzako.
Nakupenda pia baby.
Thank you.
Wewe vipi? Una shida gani?
Kichwa changu hakiko sawa, mipango yangu yote imevurugika.
Kama ni kuhusu kazi, nilikwambia tusubiri maamuzi ya Boss Benson.
Hata sio kazi.
Ila ni kama sio kazi.
RK amegundua siri ambayo nilikuwa namficha kwa muda mrefu, na sijui hata ni nani ameenda kumwambia kwamba namchezea mchezo.
Kwani mchezo gani ulikuwa unamchezea?
Nilimwambia RK na mimba yake, lakini amegundua kwamba sina mimba, bali namchezea mchezo.
Pole. Na ameamua nini baada ya kujua hivyo?
Ameniambia nikae mbali na yeye na anampenda sana mwanamke wake.
Ehe. Hapo hapo. Unakumbuka nilikwambia nini? Alafu kaniambia mimi oh, mbea, kama sina kazi za kufanya unipe vyombo nikaoshe, si ndivyo? Haya sawa. Nipe vyombo nikaoshe sasa hivi.
Veso, naomba unisamehe tu. Nahitaji msaada wako.
Mimi sina cha kukusaidia. Wewe cha kufanya nenda ukapambane na hali yako tu.
Nahitaji msaada wako. Kwa sasa sipo sawa, na kama ukinikubalia ombi langu, nitakupa chochote unachotaka kutoka kwangu.
Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako.
Ni siri, ni siri ya Huba, ni siri inayotetemesha.